Ile story yenye Chiriku alikuwa anapeana juzi. Kuna mahali nilisikia akisema haja yao walikuwa wanataka kuharvest kwa Senior Dev pesa. Kupata kwa Senior Dev pesa. Nikagundua, nikafikiria ni kuna video wakati Senior Dev alienda hospitali akapata nurse. Hiyo video. My people. Ba nini hospital bill 215,000. Haya, Amoxil for 7 days 15,000. They were harvesting, my friend. They were harvesting. Nimekubali. Nimewaheshimu, they were harvesting. They were harvesting money from Senior Dev. Alafu ati nurse akuwa anaenda kumtengenezea hiyo mguu nyumbani. So wakasema transport kwenda na kurudi. Na kuna daktari mwingine alikuwa ameambia Senior Dev 2500. Officer Charles na huyu nurse wanasema 5000. 5000. Transport 5000. Wakaanza Senior Dev akasema, si doctor mwingine alisema 2500. Charles naye akasema hadi mgonjwa ana explain ati 5000 kwa sababu inafaa transport pia inashughulika kwenda tena, huyo mtu inafaa kuwa anarudi. Transport peke yake 5000. Amoxil 5, Amoxil for 7 days 15,000. Alafu tena nasi akasema nimefanya kazi mzuri, so amrudishie mkono, yani tena mpeko ka asante. Tena Senior Dev ndio huyo tete tete tete, we anatumia tena nasi pesa zake. Sasa Chelsea anajifanya anakaa kama mwanamke mwenye anatoka kuzaa. Yaani nyinyi wanadamu, nyinyi Charles, wewe ukufe tu, mimi hata sinaje na wewe, kufa tu, upigwe risasi ukufe. Yaani jamaa is a big pretender. Yaani jamaa yaani anakaa mwanamke anatoka kuzaa. Hata sisi wanawake saa zingine huwa tunajaribu kujikakamua. Charles naye sijui ilikuwa nini. Hata hawezi simama. Hata sasa ndizi tena akuli. Imagine mtu amedungwa msumari ni hata anajifanya ndizi akuli. Ndizi hakuli. Anakunywa soda, anakunywa juisi ya Senior Dev, akienjoy Dev. Yaani mtu akisha kubeba ujinga wewe. Mtu akishajua wewe ni mtu wa kupeana tu ovyo ovyo. Walai mtu anaweza kukufanyia ujinga. Hey! Charles. Ati fruits ziko hapo kwa fridge, tutapea wagonjwa wengine. Big pretender. Yaani mimi chenye ananisinyia tu pale tu. Sasa hataki kusimama. Na yeye ndiye anaambia daktari vile transport inafaa ikue. Na wanaangaliana, ile kuangaliana DCI Frederick alinoti kitu. DCI Frederick alijua kitu mapema. Ile kuangaliana yenye walikuwa wanaangalia. Then anaangalia na Charles anaangalia Senior Dev kwa kichwa hivi yeye. Yaani kimoyomoyo anasema utajua hujui. Utajua hujui. Charles, wherever you are, you will never have peace. I curse you with your generation. You will never have peace. Hey. Ati mpaka unapewa scratches. Pumbavu wewe. Kumbe hizo message za Chiriku ni za ukweli. Message za Chiriku ni za ukweli. Hiyo simu ya Chiriku inafaa wa sanitize vizuri kabisa, ni ya ukweli. Na baada ya hospitali anakuja kwa studio. Yeye ndiye anajua kusoma Bible. Tena pastor, yani saa zingine tujua, yani Mungu kama angekuwa anakuja tu anatuambia huyu ako hivi, huyu ako hivi immediately. Watu wengi tungekuwa saved sana.
Hadi anachukua Biblia anasoma, hadi mwenyewe anasema magaidi kwanza magaidi ndio wanajua kusoma Biblia. Kumbe yeye ndiye gaidi. Ai, si nani Charles, ungetufanya hivyo. Ungetufanya hivyo. Ungetufanya hivyo. Ulikuwa unataka kusaliti DCI Frederick na Senior Dev. Tena daktari nasi anasema mko na gari, tuko na gari zetu hapa. Tena wakulie hapo. Tena wakulie hapo kwa pesa ati ambulance. Ambulance for what? Najua nyinyi ndio mnanikasirishanga tu. Hao watu ndio wananikasirishanga tu. Mimi sinanga maneno. Lakini nikifika kwa vitu kama hizi mimi nakuanga mwendo wazimu. Unataka kumaliza tu mtu kama bado ako hai. Unazika mtu bado anapumua. Charles. Ya Illuminati haiwezi kutosha. Si ulikuwa umepewa 2 million. Mbona haiwezi kula ya Illuminati? Unaona vile Mark ako sahi. Mark alikuwa DCI. Mark sahi anavua samaki. Wewe utarudi, utaenda mjengo. Utaenda mjengo, wacha nikwambie. Utaenda mjengo. Huwezi fanya hivyo Senior Dev. DCI Frederick alikuwa na sense kitu but hawezi ongea. Ai, Charles amenisinya. Amenibo. Mimi niliona kweli. Hiyo bullet ikikupiga, huwezi tembea. Huwezi tembea. Bullet ukipigwa bullet huwezi tembea my friends. Lakini jamaa yeye ndiye anatembea. My friend, Chiriku ni gaidi. Chiriku ni gaidi. Yeye ako na hao watu. Na Senior Dev akuwe makini sana. Akuwe makini. Ai, Charles amenibo. Charles amenibo. Yaani akiwa hapa mimi namlipua tu hivi ya masikio. Aki namlipua ya masikio. Eish. Alafu anakuja live. Hata nashukuru Mungu wale magaidi waliingia ile live walifanya vizuri. Watu walimaliza wakaja kuchanga. Walifanya vizuri wakakatiza. Wale majangili walifanya vizuri wakakatiza. Bure jamaa angemwagiwa pesa pale. Ako tu, guys, support, support, support. Lucy, God bless you. Mbarikiwe sana guys, support, support. Akisoma majina, akisoma majina. Support, support, support. Na watu walimtumia pesa yenye sijaiona kama mtu mwingine anatumiwa mahali. Hata vile DJ Freddy wanakuanga kwa nini kwa mchango. Hawacheki tuma pesa hivyo bana. Watu walituma pesa. Huyo jamaa alipokea pesa. Si uongo. Support, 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 support guys, support. Yes, Diana ubarikiwe, Mungu akubariki. Stupid. Ulaaniwe yani wewe, ulaaniwe Charles. Huwezi fanya hivyo Senior Dev na maisha yako ikuwe na furaha. Hakuna, utateseka mpaka ujikune matako. Guys, yani Charles amenisinya nani? Charles amenisinya nani? Subscribe to my channel. Acha nitafute bunduki hapa. Nataka niende hiyo msitu nitafute Charles nimpige matako, aanze kuoza hiyo matako ndiye ajue hii dunia. Stupid.